Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki na wadau wa soka, lakini kubwa zaidi ni mashabiki wa Young Africans ambao wao hapa Arusha wana jambo lao siku ya Jumapili. Ni mchezo wa nusu fainali CRDB Confederation Cup, wao dhidi ya Ihefu Football Club. Lakini nitazungumza nao mmoja kwa mmoja namna ambavyo wamefurahia, lakini pia timu yao kufanya yale makubwa na mazuri. Kumbuka tayari Young Africans ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara 2023-24. Vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa.
Mawe yanaenda.
Mambo yako poa kama unavyotuona sisi wananchi tuko hapa. Tumeshajikusanya hapa, tunataka tuenda kwenda kwenye uwanja wa Kia kwenda kupokea timu yetu. Mabingwa wa nchi.
Kama furaha ni kubwa hivi wananchi,
Yaani vibe lipo la kutosha, wewe subiri tu kama dakika chache hapo utaona patawaka moto yani. Ni hatari, yani hatari na nusu. Si unajua hii ndio chuga hii. Tunataka tufunike Kigoma.
na muifunike.
Lazima yani kama kawaida. Haturembeshi na wala hatukwepeshi.
Ni furaha kiasi gani kwenu mashabiki kuona timu yenu tayari imetangazwa kuwa mabingwa rasmi wa ligi kuu ya NBC ikiwa na michezo mitatu mkononi?
Hasa ni furaha kubwa sana. Na tunawaambiaje wale makolo wale? Miaka 10 ndio watakuja wachukue ubingwa na watachukua, sisi tutaamua kuachia kwa upendo wetu sisi wananchi. Lakini yani baada ya miaka ngapi?
10.
Miaka 10. Kwa hiyo makolo kaeni mkijua kabisa hii ni da Young African.
Miaka 10.
Yani ili Yanga ili makolo waweze kuchukua ubingwa inabidi sisi tuamue tu kuachia, yani sisi kwa upendo wetu sisi wananchi kwamba sasa tuwaachie kwamba na nyinyi makolo sasa empateni furaha kidogo.
Wapata angalau hela ya kupiga piga ile nyumba rangi.
Yeah.
Nini ambacho mnawazidi mpaka sasa hivi nyie wapinzani?
Sisi tunazidi kila kitu, tuna uongozi ule imara. Uongozi wa engineer Hersi Said ni hatari na nusu. Yule jamaa ana jicho la mbali sana. Na mpaka sasa hivi tunavyowaambia usajili wa msimu ujao makolo watatagwa uwanjani.
Na kwani usajili tayari mshapata tetesi?
Shamaliza.
Kwisha, sisi tushamaliza, sisi haturembeshi. Yaani sisi tayari, yani ngoma imeshaisha yani.
Utani bana.
Mimi sinakwambia, hujamuona juzi yuko Kongo.
Ndani unanipa.
Juzi hujamuona yuko Kongo mzee. Kwisha. Kwisha kabisa. Ni sasa tunachosubiri ni kwamba msimu ujao tu yani. Na EF wajiandae.
Hiyo Jumapili.
Zile hamsa tulizopiga pale complex pale Azam pale, hapa wanakula 6 kama kawaida. Sisi haturembeshe.
Sawa, wanasema kwenye goli sita, kwenye alama sita ambazo mmechukua kwa mtani ni moja ya alama ambazo zimechangia pakubwa nyie kuwa bingwa. Mtani na yeye pia ni kama vile bado ana kisasi na nyie endapo mtakutana naye. Lakini pia msimu huu umeonekana kuwa sio bora kwake. Kwenu maoni yenu yapoje kuhusiana na Simba ya hivi sasa?
Simba ya msimu huu wamechangia point 6 na magoli 7 na tunataka tuweke bango hapa Arusha leo.
Mlango wa Arusha mnaweka?
Yes, lazima tuweke hapa bango Arusha hapa hivi ili kama Dar es Salaam ilivyowekwa. Alafu pia parade la mwaka huu kwanza ni hatari. Parade litapigwa kwanza da, alafu naenda kupigwa na Zanzibar tena. Tunamwomba engineer parade lipigwe na Zanzibar. Na ikiwezekana sisi tunalianzisha hapa leo kutokea Kia kuja hapa Arusha. Ni hatari. Yes.
Kwa nyie watani mnawapa pole tu na mnaendelea kufanya.
Hatuwapi pole kwa sababu wale watu, unajua wale watu kwanza bado wana mdomo sana. Kama yule kindege wao yule msemaji wao yule jamaa yule mwigizaji yule popo ana mabawa mabawa fulani hivi anaongea ongea ujinga lakini hamna kitu pale hivi.
Yule mwigizaji.
Kwa hiyo tunawaambieje? Sisi ni Da Young African. Hatuna jambo dogo. Yes.
Hamna jambo dogo.
Hatuna jambo dogo.
Sawa, msimu huu wachezaji wengi wamefanya vizuri sana mpaka hivi sasa. Wa Young Africans, Azizi akiwa na goli 15 kwenye timu, Maxi ana goli zake ngapi? Mudathir Yahya ana goli kama 9 hivi. Kwako nikikwambia nichagulie mmoja ambaye amefanya wonders kwa Young Africans, yani unasema huyu wote wamefanya vizuri lakini huyu mimi naondoka naye.
Yanga inacheza timu.
Kwanza kitu cha kwanza, wachezaji wa Young African wote wako vizuri. Wote wako vizuri na tunawapongeza kwa dhati kabisa kwa kile ambacho wanakifanya. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Mnyama AZIZ KI. Ni hatari yule jamaa. Yaani usimuone vile yule jamaa yule. Ni hatari na nusu.
Kwako wewe AZIZ KI msimu huu.
Yeah, AZIZ KI msimu huu. Lakini ni kwa wachezaji pia wote. Yes, kwa wachezaji wote pia. Yeah.
ALLY KAMWE semaji, namna ambavyo wanafanya, lakini pia umesema hapa mnataka kuweka bango. Yeye ndio waloanzisha haya mambo. Mnamwambia nini?
Mwenyekiti wa wasemaji.
Ni usimuite ALLY KAMWE.
Anaitwa
Mwite mwenyekiti la wasemaji Afrika.
Mwenyekiti wa wasemaji.
Yes, Afrika.
Afrika.
Mpe cheo chake yule jamaa.
Mwenyekiti wa wasemaji Afrika.
Afrika, yeah.
Hapo sawa, hapo
Yes.
Simkatishe.
Yule ndo mwenyekiti yule pale.
Watu wa Yanga wana
Tunanenepa, yani hatuna shida. Tunanawiri, hem tuangalie, tunanawiri. Angalia nyuso zetu, ni nyuso zetu za furaha wote. Unaona?
Ugonjwa wa
Sasa yes, kabisa yani.
Au sio bana?
Pressure.
Asante sana.
Karibu sana.
Tena goli 5.